Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Kila mara mrithi hufanya zaidi ya mwenye maono. Kwa hiyo mbingu inatarajia kanisa la Mlima wa Moto lifanye zaidi ya jinsi alivyofanya Rwakatare. Kwa hiyo maamuzi ni yetu, kukubali au kukataa. Kukubali kumsapoti aliyewekwa, kukataa kumpinga vita, tunafirisika. Tutatafuta sehemu ya kuwekea uso hapa. Na mimi bahati nzuri natembea makanisa yote Tanzania. Taalikwa kwa mtume fulani, nikaenda nikakuona, nina kumbukumbu ya kujua sura, nitakusimamisha ile siku. Mzee Nyato, unafanya nini hapa? Wewe ni wa Mlima wa Moto kule, unakuaje hapa? Utatafuta jibu la kunipa mbele ya watu. Sipotezage kumbukumbu mimi. Wewe unafikiri mimi napoteza kumbukumbu? Si unamwona dada huyu? Tulikuwa nakula naye kuku na mama huko ofisini, si ndio huyu? Dada yake na Komanya, marehemu Komanya. Si yeye huyo? Sasa nakusahau wapi? Nikusahau ili iweje? Nakujua vizuri. Sasa nikuone kanisa nyingine, takuuliza unafanya nini hapa? Bwana tusaidie sana. Niko nakwambia kweli, nakwambia kweli kabisa. Nikakukuta kanisa jingine nitakuuliza. Naenda kule, naenda kwa mzee wangu fulani ananialika nione Priska huyu. Tena kabla tu ya kuhubiri, Priska, uko hapa umealikwa au wewe ni wa Mlima ya wa Moto? Kwanza itakuwa aibu mheshimiwa, ujikute tu unakuwa kanisa nyingine. Kisha ule alikuwa kwa mama Rwakatare ule. Na watu midomo inafanya ili usione. Alikuwa kwa mama Rwakatare. Sasa anakuaje hapa? Imewashinda. Maana yake na wewe imekushinda. Ndio maana unaenda kule. Wangapi wanapenda kushindwa? Wangapi wanapenda kushinda? Njia ni moja tu, tumsapoti mama huyu. Niko nawaambia kweli. Nawaambia kweli. Hivi sister yangu Janet, ujikute unakuwa unaabudu kanisa nyingine, hata wewe utaona tu unapwaya. Si utajikuta umepwaya kabisa. Kwa sababu hawa watoto wote hawa wakina Priska umewalea wewe, wakina pastor hawa, mwenzako njoo huyu ambao mko naye rika, tukasema generation yenu, si hivyo eh? Sasa hao wengine hawa wachungaji wote hawa, huyu Tiki anaoa si yuko mwembamba hivi kama Mwethiopia. Huyu Tiki anaoa, si mimi niko hapa. Anayesimamia harusi ya Diki ilikuwa dada moja anaitwa Priska, kwa sasa yuko Marekani. Priscilla, sawa Priscilla, walikuwa na kau mtawa hapa kwa Warioba. Na mimi ndio nimemhubiri yule dada, kwenda nyumbani kwao nikamhubiri, ndio akaja kanisani. Na ndio akaanza, alikuwa na eskido moja hivi, ndio akasimamia harusi ya Diki. Huyu hapa kembamba hivi, leo anakuwa na kitambi, wewe umemuona. Kisha mama anafariki, unakuwa na abudu kwa aposto fulani, inaingia akilini. Acheni ujinga bwana. Ninyi mnahitaji mtu akuwaambia kweli. Mumchukie, lakini anawaambia kweli. Na mtu mwenyewe mimi ni miongoni mwao, sababu najua hili kanisa. Nalijua, mlinipokea mkanithamini, na mimi napenda muendeleze kazi aliyoacha mama. Haya maneno yanahitaji Roho Mtakatifu, sababu unaongea na watu wazito ambao wakakuchukia, wanakuchukia kweli, lakini njoo ukweli.